Kadhalika al-Imamu Ahmad ibn Hanbal rahimahullahu ta'ala, ambaye amefariki mwaka 241 Hijri, anasema as-sabru ala jawri al-a'imma min adalli as-sunnah wal khuruj yufsidu al-amna wa yuriqu ad-dima. Anasema al-Imamu Ahmad ibn Hanbal rahmatullahi alayhi rahmatun wasi'a, kusubiria juu ya viongozi ambao waliokuwa waovu ni katika kupotea na kutoka katika msingi wa sunna, wal khuruj, na kutoka dhidi ya viongozi, jambo hilo linapelekea kufisidi amani, kadhalika linapelekea watu kumwaga damu mbalimbali. Bimaana litapelekea jambo hilo kumwaga damu ambazo sheria haijahalalisha, bimaana kumwagwa damu hizo. Na maneno haya ya wanachuoni hawa wanne yote yanaonesha umuhimu mkubwa, yanaonesha uwajibu wa kutunza amani katika miji. Kadhalika vile vile ama kauli za wanachuoni wengine, ukitoa hawa maimamu wanne katika maimamu ahli sunna wal jamaa, yaqulu Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala, ambaye amefariki mwaka 728, anasema katika kitabu chake Minhaju Sunnati Nabawiyya, anasema 60 sana tahta imamin jairin khairun min lailatin wahida bila imamin yufsaku fiha ad-damu wa yudayyi'u al-amnu. Anasema Sheikh Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala, miaka 60 kuwa chini ya kiongozi dhalim, basi jambo hilo ni bora kuliko usiku mmoja tu bila kiongozi, ambapo usiku huo itakuwa ni sababu za kumwaga damu za watu na usalama kupotea katika miji. Wayaqulu al-allama Ibn Baz rahimahullahu ta'ala, alwajibu at-ta'awunu ma'a ulati al-umuri fi al-ma'ruf wad-du'a lahum li'anna fi dhalika salah al-bilad wastittab al-amn. Maelezo hayo rejea katika kitabu chake cha Majmuu al-Fatawa Ibn Baz rahimahullahu ta'ala. Anasema ni wajibu kushirikiana na watawala katika mema, kadhalika na kuombea dua. Bimaana hata watawala ikiwa wao ni waovu, madam haijadhihiri kwa wao kufru ya wazi, basi ni wajibu kushirikiana nao na kusaidiana nao katika wema, bimaana kuwatii katika taa ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kadhalika vile vile ni wajibu wakati huo wale wananchi kumwombea dua kiongozi wao Allah subhanahu wa ta'ala amsuluhishe, kwa sababu jambo hilo ndiyo kunako maslahi ya nchi, kadhalika kunako utulivu na usalama. Kwa kumalizia maneno ya al-Allama As-Salih ibn Fawzan hafidhahullah katika mlango huu anasema al-amnu la yuhfadhu bil khutabi wal mudaharat, inma yuhfadhu bi ta'ati llahi wa ta'ati wulati al-amri fi ghairi al-ma'siyah. Anasema al-Allama Salih ibn al-Fawzan hafidhahullah ta'ala, miongoni mwa wanachuoni wa zama zetu hizi mpaka sasa yupo hai, anasema usalama hauhifadhiwi kwa khutba tu au maandamano, bali unahifadhiwa kwa kumtii Allah subhanahu wa ta'ala na kuwatii watawala katika yale yasiyokuwa maasi ya kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Tukiangalia haya maelezo yote tuliyataja kuanzia ayatul Qur'an wa ahadithu nabawiyya, kadhalika aqwalu ahli alilm min as-salaf wal khalaf, haya maelezo yote ufupi wake ndani yake tutapata nukta nne, nitazitaja tu kwa faida. Nukta ya kwanza katika haya yote tulioelezea, tunapata wujubu hifdhi al-amn, uwajibu wa kuhifadhi amani. An-nuktatu thaniya, nukta ya pili, al-amnu ni'matun adhimatun min Allah, kwamba amani ni neema iliyokubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Nukta ya tatu, tunapata kufahamu kwamba sunnatun nabii sallallahu alayhi wasallama hathu fi hifdhi al-amn, sunna za mtume sallallahu alayhi wasallam zimehimiza juu ya watu kuhifadhi amani, bimaana katika miji, bali hata mtu mmoja mmoja. Na nukta ya mwisho, an-nuktatu rabi'a, katika mlango huu au katika haya maelezo ambayo tumeyataja, tunapata kufahamu hirsu ulamai salafi salih, hirsu ile pupa ya wanachuoni wa wema waliotangulia, ala hifdhi al-amni, juu ya uwajibu wa kuhifadhi amani.
Ibadallah, baada ya kuyaona haya tunafahamu kuwa kuna sababu nyingi ambazo zinapelekea kuhifadhi amani. Tumeona kwamba suala la kuhifadhi amani ni wajibu. Je, ni sababu zipi ukishikamana nazo itakuwa ni sababu ya kuhifadhi amani? Na mimi nitafupilizishika na sababu mbili tu ambazo nahisi itakuwa kwa mnasaba wa masiku ambayo tunayo pembele ya uchaguzi, itakuwa hizi ni munasaba. Asababu alawwal, sababu ya kwanza, ta'atu ulati al-amri fil ma'rufi sabilun lihifdhi al-amni. Sababu ya kwanza ni uwajibu wa kuwatii watawala, bimaana katika na kusaidiana nao katika yale mema ambayo wanaamrisha, na tukifanya hivyo jambo hilo itakuwa ni sababu ya kupelekea kuhifadhika amani katika miji yetu. Qala Allah Ta'ala fi muhkami kitabih, ya ayyuhalladhina amanu atii'u Allah wa atii'u ar-rasula wa ulil amri minkum. Al-aya, anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala kuonesha uwajibu wa kuwatii watawala. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mlioamini, atii'u Allah wa atii'u ar-rasul, mtiini Allah Subhanahu wa Ta'ala na mumtii mtume, wa ulil amri minkum, na wale ambao wametalia mambo yenu. Bimaana hapa wanaingia wale viongozi ambao wametawala, bimaana wametawala wale marais au viongozi ambao wameitawala nchi. Sawa sawa kiongozi huyo ikiwa ametawalisha kwa kuridhia wale wafuasi wake au amefanya maandamano na ikathibiti kwake utawala. Kwa hiyo wakati huu haitofaa kutoka zidi yake, kwani kutoka zidi yake itakuwa ni sababu ya kuvunja amani na kupelekea fitna na kupelekea kumwagika damu za Waislamu, jambo ambalo sheria ya Uislamu imekataza jambo hilo. Qala al-Imam an-Nawawi rahimahullahu ta'ala, fi ta'atihim iqamatu an-nizam wa daf'u al-fasad wa man khalafa faqad afsada al-amn. Maelezo haya rejea katika Sharh Sahih Muslim juzuu ya 12 ukurasa wa 229. Al-Imam an-Nawawi rahimahullahu ta'ala katika kuelezea malengo ya aya hii anasema, fi ta'atihim, katika kuwatii kwao watawala, iqamatu nidham, ndiko kunakosimamisha nidhamu iliyokuwa nzuri katika miji au nchi, wa daf'ul fasad, kadhalika inapelekea kuzuia uharibifu, waman khalafa, na yeyote atakayeenda kinyume na msingi huu, faqad afsada al-amn, huyo itakuwa amefisidi amani. Na kwenda kinyume huku, ima ikiwa ametumia ulimi wake au ametumia mkono wake au yeye akawa ametumia sababu yoyote ikapelekea kuvunja amani, huyo ataingia ndani yake, kwa sababu yeyote mwenye kuishibisha na kundi naye anakuwa miongoni mwao. Kwa hiyo wewe unatakikana ujizuie na kila aina za njia zitakazopelekea kutoka dhidi ya kiongozi ikawa ni sababu ya kuleta ufisadi na kuleta uharibifu katika nchi au miji. Asababu thani, sababu ya pili ambayo itapelekea kupatikana amani katika miji, adamul inkari al-alani ala al-hukam, ni kukosekana kukemea uovu wa viongozi, bimaana katika hali ya uwazi, kukemea uovu wa viongozi katika manabir, bimaana katika membari au katika viwanja vya wazi. Bimaana Waislamu watakikana wajiepushe na jambo la kukemea bimaana uovu wa viongozi alanan, bimaana kwa wazi kabisa, kwa sababu jambo hili litapelekea kuvunjika amani katika miji. Qala Sheikh Ibn Baz rahimahullahu ta'ala katika nukta hii anasema, laisa min manhaji salafi at-tashhiru bi'uyubi al-wulat bali an-nasihatu takunu sirra. Anasema Ibn Baz rahimahullahu ta'ala, si katika mwongozo wa wema aliyotangulia, bimaana si jambo lenye kufahamika katika wema aliotangulia kwamba kuwasema viongozi mbele ya membari, katika membari au katika viwanja vya wazi, bali nasaha kwa kiongozi inakuwa ni kwa siri. Na hayo kama alivyoashiria Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyosema, yule ambaye anataka amnasihi kiongozi basi amchechema amnasihi.
Ikiwa huwezi kumfika, bila shaka kiongozi na mawaziri wake na watu wake wa karibu, basi wafikishie wao habari ili wamfikishie kiongozi. Lakini suala la kutoka dhidi ya viongozi au kuwazungumza uovu wao hadharani, jambo hili litapelekea mafsadi yaliyokuwa makubwa. Maelezo hayo rejea katika kitabu cha Asharhul Mumti juzu ya kwanza ukurasa wa 76. Kadhalika vile vile, ikhwatan fillah, ayuha alahibba, kinyume na haya ambayo tumeyataja, yani kutoka dhidi ya viongozi au kuwanasihi juu ya mimbar na sehemu za wazi, kinyume chake watu wakitoka dhidi ya viongozi au kuwasema vibaya katika mamembar, jambo hili litasababisha madhara makubwa katika nchi. Bali sifa hizi ni sifa za makhawarij, na kama tulivyoona katika muhadhara wa jana au katika daura ya jana, al-akhi Aba Hanbal hafidhahullah, Allah muhifadhi, ameelezea kwa upana kuhusiana na munadhara wa Ibn Abbas kuhusiana na makhawarij, kwamba miongoni mwa sifa za makhawarij wao msingi wao mkubwa ni kutoka dhidi ya viongozi. Na tunafahamu baada ya makhawarij kutoka dhidi ya viongozi, ile fitna ambayo kubwa iliyopatikana katika masahaba kiasi ambacho ikapelekea damu kumwagwa pasi na haki ya Uislamu. Kwa hiyo Waislamu wanatakikana wajiweke mbali, kuanzia wazee, haswa haswa vijana, kwa sababu vijana damu ndio inachemka, kujipamba na hizi sifa za ukhawarij. Bali makhawarij wana sifa nyingi, lakini miongoni mwa sifa za ukubwa ni kutoka dhidi ya viongozi. Na sisi tuna mifano ya wazi kabisa, bimaana nchi yoyote au mji yoyote watu wakitoka dhidi ya viongozi, yale madhara ambayo yanapatikana mbele nitataja hapo insha Allah taala. Ayuha alahibatu fillah, bila ya kusahau kwamba kuna madhara mengi ambayo yanapatikana katika jamii. Kuna athari kubwa inapatikana katika jamii pale ambapo itakosekana amani katika miji. Miongoni mwa madhara hayo, bimaana ukosefu wa amani au uvunjifu wa amani husababisha machafuko katika miji, kadhalika husababisha hofu kwa Waislamu, kadhalika vile vile husababisha maendeleo ya dini kuwa machache. Bimaana ikiwa amani haipo katika miji, watu watakosa hata kufanya ibada zao, kama tulivyotangulia kusema, watu watashindwa hata kukaa chini misikitini kwa ajili ya kusomeshana dini yao. Qala Imamu Ibn al-Qayyim rahmatullahi ta'ala, ad-dinu wad-dunya la yastaqimani illa bil-amni, fa idha dhaa al-amnu dhaa kulla shay. Anasema Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala, dini na dunia, vitu hivi viwili haviwezi kusimama sawa sawa isipokuwa lazima ndani yake ipatikane amani, na pindi itakapokosekana amani, basi kitapotea kila kitu. Ameyasema maneno haya al-Imam Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala katika kitabu cha I'lamul Muwaqqi'in juzuu ya pili ukurasa wa 195. Kadhalika vile vile sisi tuna mifano ya wazi kabisa, na mifano hii ni maarufu kwa watu wote. Tunafahamu, tunao mfano sisi watu wa Suria, wakati ambapo ulipokuwa mji ni wenye kutulizana, mji wenye utulivu, lakini ilipozuka fitna ya vita, mamilioni ya watu wakakimbia na kutoka katika miji yao hiyo, wakaacha miji yao, mamia ya watu na maelfu ya watu kadhalika wakafa, bimaana wengine wakauawa pasi na haki yoyote, na usalama ulitawanyika, bimaana usalama ulitoweka katika miji hiyo, ikawa ni sababu ya kuleta migogoro katika miji hiyo. Kadhalika vile vile tunao mfano sisi nchi ya Libya, hivyo hivyo wakati walipovunja amani, bimaana baada ya kuwa nchi ni tajiri, nchi ilikuwa ni tajiri ambayo ina uchumi wa mafuta, baada ya kupatikana mipango ya kuvunja amani kwa sababu za kisiasa, ikapelekea nchi hiyo kukosa amani na utulivu. Na tufahamu ya kwamba katika mji wowote itakapokosekana amani, ikaingia fitna ndani yake, basi madhara yake yatakuwa makubwa sana, hata katika madhara katika upande wa uchumi, bi maana uchumi utakuwa mdogo. Ayuha alahibba, alkhulasa, ufupisho wa yote haya, fa idha raaita, pindi utakapoona baladaka fihi amnun, katika mji wako kuna amani, Jambo la kwanza, fashkurillaha alayhi, mshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Jambo la pili, wahfadh ni'matahu, na hifadhi neema hiyo ya amani, bali wewe usiwe ni sababu ya kuvunja amani kwa njia moja ama nyingine, ima kupitia ulimi wako au mkono wako. Kadhalika wala takun sababan fi zawaliha, wala wewe usiwe ni sababu ya uvunjifu wa amani. Kadhalika, kwa kumalizia muhadhara wangu huu, nitatoa nasaha maalum kwa vijana, wazee. Kadhalika nitatoa nasaha maalum kwa Waislamu wote kwa ujumla. Ayuha shabab, enyi vijana, jambo la kwanza, usikum bitaqwallahi azza wa jalla, na kuhusieni katika suala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, wa bihifdhi ni'mati al-amni, na kuhifadhi neema ya amani, wa bilwuqufi saffan wahida, kadhalika na kusimama katika safu moja, fi wajhi kulli da'in ila alfitnati walfawdha, bimaana na kuwa mbali kuelekea njia zote ambazo zinaita na kulingania fitna, kadhalika na vurugu. Na nasaha hizi tunazitoa maalumu kwa sababu tunafahamu katika kipindi cha uchaguzi, kulingana na historia hizo chaguzi zilizotangulia, ni nafasi kubwa ya sheitani na maadui wa dini kueneza chuki na migawanyiko, bimaana baina safu za Waislamu. Kwa hiyo tunazitoa nasaha hizi maalumu ili msije mkawa nyinyi miongoni mwao, au ili sije kawa sisi kuanzia mimi mzungumzaji na ninyi miongoni mwao. Ayuha shabab, enyi vijana, antum quwwatal umma wa amaluha, nyinyi ni nguvu ya umma na ni matumaini ya kesho. Fala takunu wuqudan lilfitna, basi nyinyi msiwe ni sababu ya kuchochea fitna na kuwasha kuni za fitna. Wahfadhu alsinatakum, na hifadhini ndimi zenu, wa aidikum, na hifadhini mikono yenu, an kulli ma yuaddi ila alfasad, kujizuilia na kila yale ambayo yatapelekea uharibifu. Ayuha shuyukh wal kibar, enyi mashekhi, enyi watu wazima wazee, kunu qudwatan fil hikmati wal aqli, kuweni ni kigezo chema, kuweni ni wenye hikma na akili. Wansahu abnaakum, na wanasihini watoto wenu. Wamna'uhum min as-suquti fi masaidi ash-shayatin wal mukharribin, enyi wazee, ikiwemo ndani yake mashekhe na makhatibu mbalimbali, kuweni ni mfano wa hikma na busara, na wanasihini watoto wenu, waelekezeni, bimaana wajiepushe na mitego ya mashaitani ikawapelekea wao kuingia katika fitna hii ya kuvunja amani, hasa hasa katika hichi kipindi cha uchaguzi ambacho kipo mbele yetu. Ayuha almuslimuna jamia, enyi Waislamu nyote kwa ujumla, tufahamu ya kwanza, dini na dini yetu yaamuruna bilwahda, inatuamrisha juu ya kushikamana na umoja, wa bikafil adha, kadhalika vile vile kujizuia mtu kuudhi, kuleta maudhi ima kwa mujtamaa kwa ujumla au mtu mmoja mmoja, wa bisam'i wat-ta'a fima la ma'siyatan fihi. Kadhalika Uislamu unatutaka sisi tuwe ni wasikivu na watiifu katika kuwatii viongozi wetu, kuwatii wale ambao wametawalia mambo yetu katika yasiyokuwa maasi ya kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Kadhalika vile vile wabiduai ulati al-umur, kadhalika Uislamu unatutaka sisi tunapomuona kiongozi ameleta uharibifu basi tumuombe dua. Wabitaawuni ala albirri wattaqwa, kadhalika kunasihiana sisi katika wema na uchamungu. Ahibatu fillah, ihfadhul amn, ihfadhini amani, fahuwa imadul haya, kwani amani ndiyo msingi madhubuti wa maisha kuwa mazuri. Wasta'inu ala dhalika biddua, na saidianeni katika hilo kwa kuomba dua. Kadhalika vile vile na kuwa ni mstari wa mbele kuwalingania watu mmoja mmoja, bimaana kuzilingania familia zetu katika suala zima La kuichunga amani. Wallahu ta'ala a'lam. Ima kwa faida, kabla sijaondoka katika majlisi hii, kama tulivyotangulia kusema mwanzo kwamba maudhui hii ni pana na kwa mhadhara mmoja haitoshelezi. Hapa tumejaribu kuchukua baadhi tu ya nukta kadri ya vile ambavyo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuafikisha. Ama vile vile nataka nitoe nasaha kwa vijana, hasa hasa kuanzia mimi mzungumzaji pamoja na wazee, kuvisoma vitabu vitatu ambavyo vitasaidia katika kuifahamu zaidi haya masala tuliyozungumza. Kitabu cha kwanza kinaitwa Amnul Bilad Ahmiyatuhu wa Wasailu Tahqiqihi wa Hifdhi, kitabu ambacho amekitunga Sheikh Abdul Razzaq Abdul Muhsin Al-Badri hafidhahullah ta'ala, na ndani yake katika kitabu hichi ametaja 10 wasail lihifdhi al-amni, mambo 10 ya kuhifadhi amani. Kwa ufupi, jambo la kwanza katika haya mambo 10 ameelezea al-imanu billahi ta'ala. Jambo la kwanza miongoni mwa njia za kuhifadhi amani ni al-imanu billahi ta'ala. Tumeashiria aya hapo, Allah subhanahu wa ta'ala anasema alladhina amanu wa lam yalbisu imanahum bidhulmin ulaika lahumul amn wa hum muhtadun. Jambo la pili ametaja ikhlasu dini lillahi wahdahu. Jambo la tatu ad-du'a as-sadiq, bi maana kuomba dua Allah adumishe imani katika miji yetu, katika nchi yetu. Kadhalika jambo la nne ametaja ar-rujuu ila ahli al-ilmi fi awqati al-fitan, kurejea kwa wanachuoni ule wakati zinapotokea fitna mbalimbali. Jambo la tano ametaja as-sam'u wat-ta'a liulati al-amri, bi maana kuwa sikivu na tiifu kwa viongozi. Jambo la sita ametaja tahqiqul ukhuwati al-imaniyya, bi maana kuhakikisha udugu wa kiimani. Jambo la saba ametaja kaful adha anin nas, kuacha maudhi kwa watu. Na jambo la nane ametaja bimaana watu kujizuilia na dhulma. Kadhalika jambo la tisa ametaja watu kushikamana, haswa haswa mashekhe kuwafundisha watu sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, haswa kuwanasihi zidi ya bimaana kuhifadhi amani. Na jambo la mwisho la kumi ametaja shukru ni'matillahi ta'ala ala al-amni wal istiqrar. Inapokuwa nchi ina amani, basi watu wanatakikana waishukuru neema ya Allah subhanahu wa ta'ala, kadhalika na wawe ni sababu ya kuidumisha amani hiyo. Kitabu cha pili Al-Amnu fi Hayati Nnas wa Ahamiyatuhu fil Islam. Kitabu hichi amekitunga Maali Dr. Abdullah ibn Abdul Muhsin At-Turki, na humo ndani yake ameelezea mambo mengi. Ala kulli hal, kutokana na muda, bimaana ukirejea utayapata mambo hayo. Na kitabu cha mwisho ambacho nawahusia mkisome katika mlango huu ni kitabu ambacho kinaitwa Wasailu Tahqiqil Amni fil Mujtama, Wasailu Tahqiqil Amni fil Mujtama. Kwa na wanasihi ndugu zangu katika Uislamu, katika imani, juu ya kuvirejea vitabu hivi, kuvisoma kwa makini, hasa hasa kwa mnasaba wa masiku ya mbele ambayo tulikuwa nayo. Bimaana tunatarajia watu wakisoma kitabu hichi faida kubwa itapatikana. Na wa ilahuna aqulu wallahu ta'ala a'lam, subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Pale ambapo tumepatia basi kutokana na Allah subhanahu wa ta'ala na msaada wake, na tulipokosea ni kutokana na madhaifu ya nafsi yetu. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khairan.